Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tabia sugu za ulevi na ulevi tabia sugu za ulevi na jinsi ya kuziepuka. Mara nyingi sana tunaposema ulevi, watu wanawaza tu pombe, au unaposema addiction, watu wengi wanawaza tu ni pombe au ni madawa ya kulevya, basi hizo ndo addiction zinazojulikana. Lakini ziko addiction ngapi nimesema hapo? Zaidi ya 50. Na kuna addiction zingine kama alivyosema mmoja hapa, watu hawajui kama wana hizo addiction. Kwa mfano, kunaweza kukawa na wengi hapa, kuna addiction inaitwa religious addiction. Addiction ya kiroho. Hiyo nayo ni addiction. Iko kwenye fungu la addiction. Kwa hiyo nitakuja kukuambia, sasa mtu kiroho tena inakuwaje addiction? Nitakuja kukuambia inakuwaje addiction. Kuna addiction inaitwa exercise addiction. Sasa mtu mmoja akaniambia, bwana mimi I need that addiction. Yaani kama exercise ni addiction, I need it. Mimi ninafanyaga mazoezi mahali fulani. Kila siku kuna mtu ambaye huwa anatoroka kazini kwa ajili ya kwenda kwenye mazoezi. Kila siku iendayo kwa Mungu. Asipokwenda mazoezi, sio aendi kwa ajili ya afya, anaenda kwa ajili ya ugonjwa. Yaani ni ugonjwa. Umeshavuruga waya za kichwa. Akiamka asubuhi anawaza mazoezi, mchana anawaza mazoezi, jioni anawaza mazoezi, hakuna kitu anafanya ni mazoezi. That is addiction. Kwa hiyo tutapokuja kujifunza addiction ni nini, tunapokuja kutafsiri zile tafsiri ya addiction, tutaweza kujifunza hayo yote. Leo tunaenda kwenye sura ya kwanza ya kitabu chako ambayo naamini ni ukurasa wa ngapi? Wa kwanza wa namba, sio wa Kirumi. Lakini na washauri msome kwa wakati wako, usome hicho kitabu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo naamini utajifunza. Hatutaweza kusoma na mimi hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi na vitu vingi nitakuwa naviruka nikiamini kwamba wewe utavisoma kwa wakati wako, kwa sababu nikienda hatua kwa hatua hapa tutamaliza miezi kadhaa. Kwa hiyo nitaenda kwa vile vitu vya muhimu tu. Na kuna kipengele cha kwanza kabisa ambacho ni utangulizi wangu, hauko kwenye kitabu lakini unaweza ukaandika kama una daftari. Na pia nakushauri kwa sababu mambo mengi ambayo nitakuwa nazungumza hapa nikiyaongea, mengine nitakuwa nayaongea from experience, hayako kwenye kitabu. Kwa hiyo utakuwa unaandika notes zako za pembeni kwa vitu ambavyo sijavitaja hapo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho hakiko kwenye kitabu unaandika kwenye daftari, malengo ya unasihi, the goals in counseling. Malengo katika unasihi au shauri, au kwa Kiingereza nasema goals in counseling. Yako malengo manne makubwa katika ushauri. La kwanza ni malengo ya ushauri wenyewe. Kwa Kiingereza inaitwa counseling goals. Malengo ya ushauri wenyewe. Kwa hiyo ushauri wenyewe, counseling yenyewe ina malengo yake. Kwa nini counseling ipo? Counseling ipo kwa sababu kuna malengo nyuma ya counseling. Kumtoa mshauriwa au kumtoa mtu kwenye changamoto moja au kumtoa mtu kwenye njia panda kumpeleka kwenye njia iliyo sahihi. Hiyo ni moja ya lengo la counseling. Lengo la counseling ni kumtoa mtu njia panda. Kawaida tunaposema mtu anahitaji counseling, mtu anahitaji ushauri, maana anakuwa yuko njia panda, ajue aende huku, aende huku, aende huku. Au anakuwa kama mfano kama ni addiction, amekwama kwenye mahali ambako yeye mwenyewe hawezi kujinasua. Addiction maana yake ni kwamba ni ile kitu kimekuzidi nguvu ambayo we mwenyewe unatamani kuacha, lakini sasa unaachaje? Yani huwezi. Na hilo ndio kosa tutajifunza kwenye hii kozi, kwa sababu watu wengi sana, wazazi nani, wanakuambia bwana acha. Bwana usinywe pombe, usivute haya madawa, acha. Wewe kwa nini unafanya kila siku nakwambia addiction haiondoki tu kwa kumwambia acha. Yaani yeye mwenyewe anataka kuacha.
Yaani yeye mwenyewe anatamani, yani hapendi hayo maisha, mara leo yuko gerezani, mara leo ametolewa, mara leo amekamatwa, mara leo amefanya nini. Yaani yeye mwenyewe akibaki kwenye fahamu zake akitulia inampain, lakini uwezo wa kutoka hana kwa sababu anakuwa overpowered, amezidiwa nguvu. Kwa hiyo lengo la counseling ni kumtoa mtu njia panda na kumpeleka mtu kwenye njia inayotakiwa, barabara sahihi. Yuko kwenye njia panda, ajui hii ndo sahihi au ndo hii au ndo hii. Wewe sasa ndo unamwambia tunamtoa hapo, unampeleka kwenye njia sahihi. Kwa hiyo ni lengo la counseling. Lakini namba mbili ni malengo ya muhusika, malengo ya muhusika wa mshauriwa, malengo ya muhusika wa mshauriwa. Hapa kwenye Kiingereza wameandika inaitwa the guardian's goals. The guardian's goals. Anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni rafiki, anaweza akawa ni colleague, anaweza akawa ni nani, mtu ambaye kamuona mtu ana addiction anasema nataka nimsaidie huyu atoke. Anaweza akawa mzazi, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa nani, anasema nataka kuona huyu anatoka kwenye hii kitu. Kwa hiyo ana initiative, ana initiate, anaweka effort kuhakikisha kwamba nitasimamia kuona huyu anatoka kwenye hii hali. Kwa hiyo anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa nani, ndio maana anaitwa guardians goals. Kwa hiyo kuna malengo ya ushauri wenyewe, lakini kuna malengo ya yule mtu ambaye anatamani mtu wake au mtoto wake au ndugu yake apone, atoke kwenye hiyo hali. Kwa hiyo kuna malengo ya huyo mtu. Alafu tatu ni inaitwa clients goals, malengo ya yule sasa mshauriwa mwenyewe, ambayo sasa ndio msingi. Nitaielezea hapo kidogo. Alafu ya nne inaitwa counselors goals, ambayo sasa in this case ndio wewe ukitoka hapo ukiwa mshauri. Kwa hiyo wewe lazima uwe na malengo, alafu mshauriwa naye awe na malengo anayetaka kupona, alafu yule aliyemleta mshauriwa pia nawe awe na malengo, alafu kuna malengo ya ushauri. Kwa hiyo haya ya chini yote lazima yaende ya target kile cha juu. Lengo la ushauri ni kumtoa mshauriwa kutoka changamoto kwenda mahali palipo sahihi. Sasa kuna shida ya nne, nimesema ni counselors goals, malengo ya mshauri. Malengo ya mshauri, wewe sasa malengo yako. Kwa hiyo unamhudumia mshauriwa, lakini wewe malengo yako as a counselor ni nini? Kwa hiyo nilikuwa nafafanua, nasema la kwanza nimesema ushauri, malengo ya ushauri yanajulikana. Mbili ni malengo ya mshauriwa, na no, yule anayemleta mshauriwa, mzazi, anaweza akawa ni mzazi au ndugu. Sasa kwa bahati mbaya sana, addictions nyingi, wenye mzigo wa kuona mtu fulani anaacha pombe au anaacha tatizo ni mtu mwingine na sio muhusika mwenyewe. Mama au baba au anko anataka mwanae asivute bangi, yani ndio desire yake, ndio mzigo wake, yani anatamani huyu aache bangi. Kwa hiyo anaweza akawa na malengo au hana malengo, lakini hapa nazungumzia sasa, kama unataka huyu aache bangi, wewe mwenyewe kama mzazi au nani guardian, lazima uwe na malengo. Lakini yale malengo ili yaweze kufanikiwa, lazima nitakuja kuonyesha njia ya kuhamisha huu mzigo ulionao, kuhamia kwa huyo muhusika kwanza, ndipo badiliko liweze kutokea. Kama hujaweza kuhamisha, kutransfer hiyo burden yako ya kutamani abadilike, kuingiza ndani mwake, hawezi kubadilika. Sasa wengi wao wanafikiri kwamba anabadilika tu kwa kusema au nampeleka tu kwa miti mingi, shamwacha pale, basi atarudi amebadilika. Lazima badiliko hilo kuwe na lengo la mshauriwa. Kwa hiyo kuna lengo la yule muhusika, lakini kuna lengo la mshauriwa mwenyewe. Lazima afikishwe mahali aseme nataka kubadilika. Kwa hiyo mara nyingi naonaga kwenye counseling wanaletwa watu, Na mama anamleta kijana au baba anamleta binti au nani anamleta ndugu yake, afu unamuuliza huyu alikuwa anajua anaenda wapi? Anasema ah. Siku moja mzazi alileta mtoto wake, kijana tu mtu mzima, kaoa, lakini ana addiction mbaya sana ya pombe, ila wazazi wanataka abadilike. Kwa hiyo wao wanaogopa hata kuongea naye, wakamwambia bwana twende, wakamleta hapo. Sasa mimi nikaja nikakaa naye, nikawatoa wazazi, nikamuuliza unaelewa uko wapi hapa? Akasema ya, mzee aliniambia kwamba kuna mtaalamu wa kilimo. Kuna mtaalamu wa kilimo anakwenda kukupa ushauri, kwa sababu wana mashamba kule Dodoma na wanaendesha kilimo na matrekta na nini. Sasa wanataka yeye ndo asimamie yale mashamba na nini. Kwa hiyo kumbe wamemwambia kwamba sasa kuna mtaalamu atakwenda kushauri namna ya kutumia yale matrekta, namna ya kufanya kilimo, namna ya kufanya nini, ndo akaja hapa. Kumbe wao wamembwaga pale, alafu wameninongoneza, bwana huyu ana shida ya pombe. Kwa hiyo mimi naongea naye, yeye anajua kabisa mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidiwa mambo ya kilimo. Unaanzaje kumwambia mambo ya addiction? Kwa hiyo ndio maana nasema kuna malengo ya ushauri, lazima kuwepo na malengo katika counseling yenyewe. Ni counseling kwa ajili ya nini? Inafiti yale malengo ya ushauri. Lakini pili, yule anayemleta muhusika, yeye ana malengo gani? Anataka aache pombe au bangi au nini ili arudi shuleni, ili arudi kazini, au anataka kubadilika, au anataka ili apate. Kwingine inaweza kawa ni interview, inabidi afanye hiyo, alafu baada ya interview aingie kazini au apate kitu fulani. That's the goal, not change. Ni ile kazi kwamba awepo siku ya kazi. Maka siku ya kazi sasa akiwa katika hali kama hii itakuwaje? Ni ili aweze kupata ule mkopo, ni ili aweze kufanya ile interview. Basi. Kwa hiyo inategemeana sana what is the goal ya yule muhusika ambaye anamleta yule mshauriwa. Na kama nilivyosema, cha msingi kuliko wote, wa muhimu zaidi kuliko wote, kuliko counselor, kuliko nani, ni mshauriwa mwenyewe. Yuko tayari kubadilika? The client's goals. Lazima yeye mwenyewe afike hiyo level kwamba I need help. Yohana sura ya 5 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu alipomuona huyu amelala. Hapa nazungumzia yule aliyepooza miaka 38. Alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Kwa hiyo Yesu alikuwa amemwangalia akijua kabisa huyu kashaumwa, huu ni mwaka wa 38 yuko kitandani. Sio kwamba alikuwa ajui. Lakini angalia swali aliyomuuliza, alimwambia wataka? Do you want? Wataka? Wataka kuwa mzima? Mimi najua unaumwa, mimi nakuona unaumwa. Lakini inawezekana ndio unaumwa ila hutaki. Kilichokuleta hapa sio uzima. So lazima muhusika mwenyewe aseme nataka. Ndio counseling itafanya kazi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.